Mheshimiwa Waziri, nenda Korogwe pale nilikuwa DC miaka 3. Nimemaliza miaka yangu 3, wananchi waliandamana kuniomba nigombee ubunge, lakini sikugombea ubunge. Nilikwenda Uvinza miezi 8, wananchi walitamani kwa miezi yangu 8, na wewe uko pale mkoa wa Kigoma, walikuwa wanatamani nigombee ubunge, sikugombea ubunge. Nimekuja Arusha, tunafanya kazi hii ya maendeleo. Kuna watu wanadhani tunafanya kwa sababu tunataka ubunge. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie ninafanya haya kwa sababu naamini nafasi niliyopewa na Rais Daktari John Pombe Magufuli ni nafasi ya upendeleo. Sina sifa ya ziada ambayo Watanzania wengine hawana. Kwa hiyo nayo nafasi ya kumthibitishia rais wangu na Mungu wangu kwamba ninaitumikia nafasi hii kwa nguvu zangu zote na kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanapiga jalamba kwenye nafasi za ubunge, maendeleo haya yasiwatie hofu. Sina mpango huo, sina nia hiyo. Ninafanya haya kwa sababu ninataka kutoa mchango kwenye taifa langu. Lakini kama ikitokea uko mbele ya safari nikaombwa, hasa na wazee, na mie sina tabia ya kuwa na kiburi cha kudharau wazee, nataka niwahakikishie mtatafakari maombi yao, lakini mimi mwenyewe kabisa kwenye moyo wangu sina nia hiyo kabisa kabisa kabisa. Kwa Mheshimiwa Waziri, mwaka 2017 tulianzisha mpango wa elimu katika mkoa wetu wa Arusha, na mpango wetu ule tuliuanzisha baada ya kufanya utafiti. Bali tutaunda timu itakwenda kwenye shule ambazo hazijafanya vizuri kuangalia kwa nini wanafunzi hawajafanya vizuri. Je, changamoto ni mwalimu au changamoto ni wanafunzi? Alafu baadaye tutakaa tushauriane namna nzuri zaidi ya kusolve tatizo. Kwa hiyo mkoa wa Arusha toka 2017 tunafanya mtihani mmoja kwa masomo yote. Kama ni hesabu darasa la kwanza kwa mkoa mzima ni mtihani mmoja. Kama ni chemist kidato cha kwanza kwa mkoa mzima mtihani mmoja, na tunaangalia syllabus inaishia wapi. Kwa kufanya hivyo imetusaidia walimu wetu kufundisha kwa kasi, kwa sababu wanajua mitihani itakwenda kuwaumbua kwa wale ambao wanawafundisha. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia mtiririko wa matokeo toka 2017 mpaka sasa tunaendelea kufanya vizuri kama mkoa. Ukiangalia mwaka kwa kidato cha, tukianza na kidato cha 4, kwa mwaka 2017 tulikuwa wa 7. 2018 tumekuwa wa 4, 2019 tumeshika nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona namba moja haiko mbali na mkoa wetu. Kwa kidato cha pili mwaka 2017 tulikuwa wa 7, 2018 tulikuwa wa 3, 2019 tumekuwa wa pili. Hii PSLC ni darasa ngapi? Darasa la 7. Kwa darasa la 7 mwaka 2017 tumekuwa wa 7, 18 tumekuwa wa 3 na 19 tumekuwa wa pili. Kidato cha pili mwaka 2017 tumekuwa wa 4, 18 tumekuwa wa kwanza, 19 tumekuwa wa kwanza. Darasa la 4 tulikuwa wa 7, 17 tukawa wa 4, 18 tumekuwa wa 8, 19. Bado tunacheza kwenye 10 bora. Kwa hiyo progress ni nzuri, lakini sasa tunataka tuongeze nguvu kubwa kwenye sayansi, maana tumejenga shule ya kisasa ya sayansi katika eneo hili.
Serikali nayo inakuja kuweka mkono wake kupitia Wizara ya Elimu, mradi wetu walipa kulingana na matokeo, tukishirikiana na TAMISEMI tutajenga bweni kwa ajili ya watoto wa kike na bweni kwa ajili ya watoto wa kiume. Kwa hiyo hii itakuwa ni shule ya mfano ambayo imejengwa na taasisi binafsi, taasisi za serikali, wananchi, lakini ili mradi mwisho wa siku watoto wasome. Na niwaambie kwamba baada ya kukamilisha haya majengo yanayoendelea na haya ambayo serikali imeahidi kuwaunga mkono, tutakwenda kubadilisha hii shule iweze kuwa na hadhi ya A level, ili sasa huu uchangiaji hata watoto wengine wanaweza kutoka hata Kigoma wakaja Arusha kusoma. Hapo vipi?
Lakini na jiji tuta take over, tutaanza sasa hivi kuingiza miguu pale ambapo mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshatoka pale. Kwa kumaliza tu mimi niseme hivi, mtu mzuri akikujilieni, akifanya jambo zuri kwenu ambalo linaweza kurahisisha maisha yenu yakawa bora, Kuna mtu mmoja maarufu alishasema kwamba huyo mtu mumlipe, na kama hamtaweza kumlipa basi muombeeni dua. Sasa kwa juhudi hizi tunazozitambua zilizokwisha fanywa, hatuna budi kwanza kukuombea dua nawe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Uwe na afya bora kabisa ya akili na mwili. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu ili Watanzania waweze kufaidika zaidi na juhudi na maarifa ulionayo. Lakini pia Mwenyezi Mungu akupe kile unachokitamani. Sasa